Hamjambo tena, tuamke tafadhali. Kwa hivyo si msimame, those who are sleeping. Wale wamelala mmeamka, asanteni. Mimi yangu yatakuwa mafupi. Namshukuru sana Bwana CS kwa kufika mahali hapa. Najua imechukua mkono wake Mwenyezi Mungu na tunafurahi kukuona mahali hapa. Nchi yenye wakimbiaji, nchi yenye chakula ambayo inalisha nchi ya Kenya mzima na hata other neighboring East African countries. Kwa hivyo uko mahali pazuri na hautasikia njaa. Mimi ningesema hivi, ni shukrani kubwa kutoka kwa ofisi ya Rais kwa kuwa imetupea support sisi kama wanangao, na kuanzia serikali ya Rais iingie uongozini ikiwa naye CS wetu Murkomen na viongozi wengine, tumeweza kuona mabadiliko mengi, na umesikia yeye akiyataja hapa, na ametaja sana kuhusika na ACCs, National Government Administration Office kwa ujumla. Kwa hivyo nakushukuru sana, na pia urudishie rais wetu shukrani. For the first time tukikuwa na graduation ya National Government Officers ACCs ya DPA ilisimamiwa na Bwana Rais, na tulifurahi sana na tulijisikia sana. Sisi wote kama ACCs Kenya mzima tulikuwa huko, tunashukuru sana, na kwa hivyo mrudishie asanti yetu. Ningesema tu ya kuwa sisi tunafanya bidii kufanya kazi hapa katika kiwango cha chini, kuhudumia wananchi na pia kusupport the better plan. Better plan imetuletea mambo mazuri. Hata saizi Uasin Gishu tumekuwa city, tulikuwa tujaona traffic light, saizi tumeziona, tunafurahia, tunachukua wakati kuziangalia na kuzitumikia na kujifunza. Kwa hivyo ambia rais tumeshukuru sana, tuko na city. Kuna mabadiliko mengi yanafanyika Uasin Gishu, tuko na affordable housing, barabara zetu zingine zinawekwa lami. Kuna hii ICT hub imefunguliwa, najua saizi internet itakuwa kila mahali, vijana wetu na kila mmoja ataweza ku access internet. Na katika haya mabadiliko yote tunaona security yetu ya Uasin Gishu County ikiendelea kukua mzuri. Na ukiangalia upande wa ngao, wamama tuko ndani. Kitambo haungepata wamama. Hata upande wa askari wamama wamekuwa wengi, gender mainstreaming imeendelea kukua na wanawake wamekuwa empowered, na tunaweza simama na kirauni na tuongee. Kwa community kama hii yetu ya hapa, mwanamke hapo nyuma hangeweza kuongea mbele ya wanaume, lakini kwa saizi tunaongea na tunakubalika na tunashukuru kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo kuna mambo machache tu ambaye amekuwa raised na ACCs, najua ingine ameshaguziwa, nikirudia utaniwia radhi. Jambo la kwanza vile nimesema, nashukuru sana juu ya promotions. Mimi nimekaa kwa muda bila kukuwa promoted, lakini kuja kwa hii serikali ya Kenya Kwanza pamoja na minister wetu, mimi nimepata promotion na wengine wengi. Kwa hivyo ni shukrani sana na mbarikiwe sana kwa hiyo kazi. Lakini kuna wengine ambao kuna group ya 2021 and 2022 wanaangalia, wanaona ile group ya 2015 imeenda N yote. Kwa hivyo nafasi ya L imebaki na wangali K. Wanauliza kama inawezekana wajaze hiyo nafasi ya L. Kuna group ingine, kuna wale ma chiefs ambao umesema chiefs watakuwa wanakuwa promoted, wanakuwa ma ACC. Kuna group ya chiefs walikuwa promoted mwaka wa 2014. Kuna officers karibu 28. Hao pia wangeomba kama kuna ene nafasi yenye iko huko mbele ya kukua DCC, ACC chiefs wanataka akikuwa assistant chief, akuwe chief, akuwe ACC, akuwe DCC, akuje akuwe county commissioner, hata akuwe mpaka cabinet secretary, si ndio? Kwa hivyo ningeomba kama kuna nafasi yote imebaki mahali pale, pia nao waweze kushughulikiwa. Kuna mambo na trainings. Nashukuru mwaka jana uli unblock ile stagnation in training. DPA tulienda zaidi ya officers 800. We graduated 804 officers. Kitu yenye haijaifanyika katika hii Kenya kuanzia mwanzo. Kwa hivyo ningeomba wale wenye walibaki 2015 pia waweze kwenda kufanya hiyo DPA, Na wale wenye hawajafanya senior management, hawajafanya SLDP, pia njia yao ifunguliwe ili waweze kufanya hizo courses ndio ziweze kusaidia for progression. Nikikuja na mambo ya training, naangalia upande wa scheme of service. Our scheme of service, kuna mahali officers wanajipata yeye ni supervisor, lakini ana supervise officer mwenye ako na job group ya juu ama mshahara ya juu kumshinda. Kwa hivyo ningeomba hiyo scheme of service kama inawezekana ikuwe revised upwards, so that unapo supervise, una supervise ule officer mwenye ako chini yako na ile heshima unaweza pata. Jambo lingine ni mambo na hizi new administration units. Madam ametaja hapa tuko na nane na 8 divisions. There are these ACCs at the headquarters, the 2021 and 22. Kwanzia waingie hawajafanya kazi kwa field. Ningeomba hao wenye wamepata N wachukue hiyo nafasi ya kuwa AO1 na DO1, na hao wenye wako kwa maofisi wenye hawako kwa, watakani kuwa kwa hiyo nafasi wapeleke ili kwa hizo madivision, pia nao waweze kupata experience ya division. Wamekaa hapo karibu miaka 3 hivi na zaidi, ili hao pia wapate chance na feel ya nini ya division. Mambo na AIE na facilitation, tunashukuru tunakuwa facilitated kama ACCs, lakini ningeomba ya kuwa at least hiyo kiwango iweze kuongezwa kidogo, ilipunguzwa ili kuweza kushughulikia the new administrative units, ili iongezwe kidogo, na pia ACC ones waweze kukumbukwa. Hawa ni wenye wanakaa na county commissioners, wanakaa na DCCs, ili wapate hata facilitation ya airtime, hata wakikuwa mahali pale wajisikie wepesi wa kufanya hiyo kazi. Kuna mambo na magari, kila mmoja ametaja gari. ACCs wakipata gari itakuwa ni sawa kabisa na itaongeza heshima yetu. Tunapanda pikipiki tukienda baraza, hata ukienda kusoma speech unapanda pikipiki. Pikipiki ikianguka na wewe, wananchi wanasema serikali imeanguka. Si vizuri. Tupate gari ili tukienda kufanya huduma kwa wananchi, ili tuweze kuwa na hiyo heshima. Hata hawa chiefs wenye wanasema mambo na motorbikes, waliletewa motorbikes zile za kitambo, sijui ni enzi gani ile, hata spare parts ukitafuta hazipatikani. Hizo motorbikes zote hazifanyi kazi. Tungependa pia waweze kuletewa motorbikes ambazo ni za kisasa, ambazo hata kama ni repair zinawezafanyiwa repair. Mambo na village elders, hii tumekuwa promised kuanzia ile wakati wa serikali ya Rais Kibaki, tumekuja kwa serikali ya Rais Uhuru, saizi tuko kwa serikali ya rais wetu ambaye tuko na yeye saizi. I wish this dream could come true. Our village elders ndio wanatusaidia karibu kazi mingi sana katika ground, hao ndio tunatumikia sana sana. Hata mkiweza kuemploy villagers hata kama tu tano tano kwa kila kijiji, na wakuwa wanalipwa pesa kidogo, hata kama ni airtime ama ni transport, ama kama wanapatiwa ile ya job group A, kitambo ilikuwa inaitwa A, hiyo wapewe tu hiyo ili waweze, kwa sababu unajua hawa village elders tunawatempt kuingia katika corruption. Wanapounda kikao lazima wataitisha huku 600 huku 600 ndio kikao ikae, na unapata some families wako very vulnerable, hata hawezi pata hiyo pesa, na unapata sasa watu hawezi pata haki yao. Hawa village elders, tafadhali, ikiwezekana waweze kusaidiwa, waingie katika, wapate some facilitation. There's something on uniforms. Hata mimi najua pengine CS unashangaa navaa skirt. Uniforms zikuwe decentralized, kwa sababu ile longi nilipewa ya kwanza, mimi nilipoingia katika hii kazi, kazi ilinipenda na kweli nikakuwa serikali. Sasa ile longi sikuwahi toshea, inabidi nitafute material nishone skirt. Hata ukiangalia hii blouse yangu nashinda nikivuta. Tafadhali to decentralize uniforms, hata ikiwezekana zikuje tu kwa region, tuanzie hapo kwa region, ama zikuje kwa county. Hata hizi viatu zangu ni mwisho nilizipata 2009 ndio nilipata kiatu ya serikali. Let the uniforms be decentralized ili machiefs pamoja na sisi wote tuweze kuzipata. Review of salaries. Saizi Eldoret ni city, bado tunapata house allowance ya kitambo. All civil servants inatakana tupate house allowance ya city.
Hiyo pia iangaliwe. Na mambo ya kuhudumia wananchi, umesikia ikiongelewa mambo ya mashamba. Mashamba kweli hapa kwetu tuko na tradition ile ya mtu akikuwa, mtu haezi, mzazi haezi peana shamba kama angali hai, ingawaje wengi wameanza kureform. Kwa hivyo unapata shamba mingi ni ya succession. Now the problem we have, hizo cases zikienda kotini, they take very long. Na cases nyingi zinachukuliwa na advocates. Hata kama mtu anaweza jieleza mwenyewe, lakini advocate tayari ameshamwangukia akamchukua apeleke kesi yake kotini. Na most of these advocates, wengine si advocates, wengine ni brokers. Ningependa judiciary ifanye vetting ya advocates. Advocates tutangazie wananchi. Ukienda kwa huyo advocate atafuatilia kesi yako mpaka iishe. That is the only problem about lands yenye tuko naye hapa kubwa kabisa. Mambo ya succession cases zinachelewa wapi? Kotini. The issue of tree planting, tree planting ndio tumejaribu, hata tumepitiza target yetu ya Uasin Gishu County. But I'll kindly request hizi miti ziletwe kama saizi. Ziletwe kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5 mpaka mwezi wa 10 hapo. Ikianza November, December, January, hapa ukauka vibaya kabisa. Hata tukipanda hizo miti zingine huwa hazisurvive. So tukue tuna observe ni wakati gani penye pako sawa kwa Uasin Gishu kuletewa miti. Shida yenye tuko nayo hapa ingine ya mambo na security ni youth unemployment. Nashukuru kwa ajili ya kuanzisha kazi mtaani, lakini vijana wanangoja, wanauliza hii kazi mtaani inaanza lini? Vijana wengi wenye wako unemployed wako idle, so it is easy kuingia kwa crime. Kwa hivyo hii kazi mtaani tafadhali ianze kwa haraka, vijana wetu, ili waweze kupata kazi ya kufanya. Mambo ya pombe, mambo ya illicit brew iko Uasin Gishu County, na maaskari na machiefs wanafanya kazi ya kumaliza hii pombe, lakini shida yetu saa zingine inafika pale kotini. Inapofika pale kotini, kuna mapendeleo mingi mahali pale. Kuna wale wagemaji ambao ni hardcore na wanajuana mpaka kule kwa koti. Kabla chief na askari wafike kwa station ama nyumbani, ule mgemaji tayari ameshafika. Inatudemoralize sana. Wakafika mahali wakasema tunataka tujue hii kweli ni chang'aa. Na hiyo chang'aa wanakuambia upeleke wapi? Kisumu. Na hiyo Kisumu hawajakufacilitate. Huyo ofisa anapeleka hiyo chang'aa kule Kisumu hajakuwa facilitated ili iende ipimwe ijulikane alcoholic content ni kiasi gani. Na huyu mtu anapoachiliwa, hawa wazee wenye unaona hapa, kama huyu mzee wa peace huyu, hao ndio wa kwanza kuja kusema mlishika huyu mtu na mmeachilia. Si ati sisi ndio tumeachilia, ni koti. Kwa hivyo pale kotini pia panatakana pachunguzwe, ili kila mmoja anapofanya kazi yake mahali hapa ionekane anafanya kazi. Kuna mambo na birth certificates. Birth certificates tungependa ikuwe devolved kabisa, ikiwezekana ikuje at divisional level. Tunashukuru vitambulisho inafanyiwa kwa division, lakini birth certificates tunafanyia huku juu, na mama anatoka huko chini anahangaika the whole day, birth certificate hapati, wengine na death certificate hawapati. Tungependa birth certificate registration zikuwe devolved, ziende kwa madivision, hata ikiwezekana kwa malocation. Nimeona kina clerks wengi wameandikwa huku kwa vitambulisho, wengine watolewe huko wapelekwe kwa birth registration ili kazi iweze kuwa rahisi. Fertilizer, tunashukuru president wetu alituletea fertilizer, tunanunua na 2500. Sorry sir, najua pengine unaona naanza kuongea kama mwananchi, but mimi ni mwananchi wa Uasin Gishu. Hii mbolea ikuje mapema. Tulifanya registration ya farmers. Kila mtu hapa ni mkulima, mpaka hata hawa askari na hawa chiefs. Tulifanya registration ya mbolea ya farmers wote. Kwa hivyo tunge request inakuja mapema so that planting season ikifika kuiaccess ni haraka, na ikikuja ikuje ya kutosha, kwa sababu inakuja inaisha tunangojea, inakuja inaisha tunangojea. First priority to be given to the basket of food basket of Kenya, which is Uasin Gishu County. Nikimalizia tu, barabara zetu ziangaliwe, barabara zetu zile all weather roads at least zitengenezwe, hata tukitembea kwa miguu tukifanya kazi, hata tukitembea na hizi gari chache ambazo tuko nazo, ili tuweze kufanya nini? Kufikia wananchi na kuwahudumia.
Kwa hivyo ni shukrani sana, napeleka shukrani zetu mingi sana kwake Rais, na umwambie tunatamani sana akuje akae na sisi kwa kikao kama hii ili tumuongeleshe kama county number 1. Thank you.
Huyo ni DC.